Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Nashukuru Mungu ambaye ni mwaminifu siku ya leo, ambaye amenilinda mimi na wewe tuko wazima katika uwezo, nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa kibali hiki cha siku ya leo. Nataka nizungumze nawe kutoka kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8. Kinasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hili neno ambalo Mungu alimwongea na Daudi. Mungu akamweleza Daudi ya kwamba nitakushauri na kukuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Mungu alimpenda Daudi sana na akapendezwa na huduma ya Daudi, vile Daudi alivyokuwa anampenda Mungu, na akapendezwa na moyo wa Daudi, na akamhakikishia Daudi ya kwamba nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Katika maisha ya mwanadamu unahitaji ushauri kutoka kwa Mungu, ndugu yangu, maana ushauri wa mwanadamu usiuamini sana. Vile vile kuna njia nyingi sana hapa duniani, kuna changamoto za maisha, unastahili ya kwamba kushauriwa na Mungu. Unahitaji ufahamu kutoka kwa Mungu. Angalia kiganja chako asubuhi ya leo, angalia kiganja chako mchana wa leo, angalia kiganja chako cha mkono wako jioni ya leo. Kina njia nyingi sana, lakini haujui njia yako ni ipi. Ndiposa Bwana anaandika anasema, nitakushauri, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho lako, jicho langu likikutazama. Napenda Bwana anishauri siku ya leo. Napenda Bwana anionyeshe njia zake siku ya leo. Ningependa jicho la Bwana likanitazame mimi Inzai siku ya leo. Maana ikiwa Bwana atanitendea haya yote, hakika Bwana atakuwa amenipatia kibali na atakuwa mwaminifu siku ya leo. Ndugu yangu, Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Maana kuna wakati nilisoma kwenye Biblia ikaniambia kwamba Mungu alimwambia wana wa Israeli, nimemwandaa Daudi kuwa kiongozi na kuwa mfalme juu yenu, kwa sababu moyo wake Daudi na upenda wanipendeza mimi. Heri moyo wake umpendeze Mungu, moyo wako umpendeze Mungu, njia zako zimpendeze Mungu. Wacha njia zako Bwana azitafakari njia zako. Wacha Bwana akutumikie katika maisha yako. Usizitumaini njia zako mwenyewe, ndugu yangu. Usiyatumaini maisha yako mwenyewe. Usiutumaini ubora wako wewe mwenyewe vile unavyoishi. Maana kuna wakati inapofika mwanadamu huwezi, unamhitaji Mungu. Ningependa usimame na Mungu. Mungu akusaidie asubuhi ya leo, Mungu akusaidie jioni ya leo, Mungu akusaidie hata usiku wa leo. Unapoenda kumtumikia Bwana asimame na wewe. Anasema nitakushauri na kukufundisha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likutazama. Maana mambo ya wanadamu ni ya muda tu. Usimtumaini mwanadamu kwa jambo lolote lile ambalo unafahamu kama mwanadamu. Sijui neno hili unalipata namna gani? Maana neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Ahadi za wanadamu ni za muda tu, lakini zake Yesu Kristo hazivunjiki milele. Ningependa Mungu akusaidie, Mungu akuonyeshe njia utakayoiendea na akushauri jicho lake likikutazama. Ningependa Mungu akubariki sana siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Unaposimama neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu atasimama na wewe. Unapokejeli neno lake Mwenyezi Mungu, pia anakukatalia mbali. Maana watu wanadamu siku hizi hawana wema nawe. Njia za wanadamu ni za muda tu. Maana kuna njia ionekanayo nzuri sana machoni pako, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kuna njia inaonekana mbaya machoni pako, lakini mwisho wake ni njia ya uzima wa milele. Ningependa umtumikie Bwana, ukamfuate Bwana, Bwana kuonyeshe njia zake. Mapito yake Yesu ya kutosha wewe, awe Bwana na kiongozi wa maisha yako. Ningependa Mungu akubariki na Mungu akulinde sana. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Reverend Newton Inzai, Son of Altar. Mungu akubariki na akuonyeshe njia yake, akuonyeshe mapito yake, akuonyeshe njia zake za kweli, na uweze kusonga mbele kwa uwezo, nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Ubarikiwe sana ndugu mpendwa, na Mungu akuinue pamoja na jamii yako. Ningependa Bwana Mwenyezi Mungu siku ya leo awe mshauri katika ndoa yako, awe mshauri katika maisha yako, awe mshauri kwenye kazi zako zote, awe mshauri hata akupe kibali cha kusimama na wewe kwa uwezo, nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Asante. God bless you.